Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ruzuku kulikuwa na kesi tofauti tofauti na ilikuwa Mahakama Kuu imetoa injunction, mazuio ya kwamba ruzuku isitoke, lakini kama hivi ambavyo leo unaona wameweza kuto kuyaheshimu maamuzi haya ya mahakama, na ndivyo hivyo hivyo wamekuwa wakiyadharau maamuzi ya mahakama kwa kushirikiana na Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, na Sisti Nyahoza kuweza kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba fedha za ruzuku ya chama cha wananchi CUF zinatolewa na wanapewa Lipumba. Kwa hiyo taarifa hizo tunazo, na kuna kesi inakwenda kesho. Kesho kesi namba 2 ya
Hiyo inakuwa ni mpya hiyo sasa au mwendelezo wa zile zile zilizopo?
zile zile zilizokuwepo, kwa sababu kulikuwa na kesi namba 68, kesi ya msingi ya kuiuliza mahakama nani anayepaswa apewe ruzuku ya chama cha wananchi CUF baada ya kuona msajili anatoa ruzuku katika akaunti ambazo hazijapitishwa kihalali na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo mahakama imefanya utaratibu wa kisheria unatakiwa uombe kibali leave ili uende kufungua ile kesi ya msingi. Katika zile hoja ambazo zimejengwa, mahakama imesema kwamba there is a serious question ambazo zinahitaji zichunguzwe, to be investigated on this matter. There is serious questions to be investigated on this matter, katika yale maamuzi ambayo ya shauri namba 68. Kwa hiyo shauri hilo ndio limetoa kibali cha kufunguliwa hilo shauri namba 2 na namba 7 ambalo kesho linakuja kwa ajili ya kupata usahihi wa ruzuku ya chama cha wananchi CUF inapaswa wapewe nani.
Okay.
Yeah.
Sasa ninyi mnaendeshaje chama, Mheshimiwa Maharagande?
Chama tunakiendesha kama ambavyo tulivyokuwa 92 tulikuwa hatuna ruzuku na chama kilikuwa kimekwenda na sasa kinakwenda katika msingi huo huo. Wabunge wetu wanachangia kwa kiwango kikubwa, wanachama wanajichangisha katika matawi yao sehemu mbalimbali, wadau mtu mmoja mmoja. Ndivyo tunavyoendesha chama chetu kwa sasa hivi.
Kunayo mawili nadhani nikuulize matatu ya mwisho tu nisikuchoshe sana. Tuanze na hili. Moja, tumeona jana baada ya mkutano wao ambao wewe unasema sio ni mkutano haramu, sio? Profesa Lipumba moja ya kauli yake alisema kwamba anamtaka Maalim Seif Sharif Hamad ofisini kwake akampatie kazi, ama kwa maneno mengine ampangie kazi ya kufanya. Yes. Nini tamko lenu ninyi?
Maalim Seif kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha wananchi CUF hii, katika ibara ya 110, ukurasa wa 119 inaeleza viongozi wakuu watatu. Viongozi wakuu wa chama cha wananchi CUF ni mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama na katibu mkuu. Alafu tutakuwa na viongozi wa kitaifa. Viongozi wa kitaifa wanaanzia mjumbe wa bodi ya wadhamini, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, wakurugenzi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo viongozi wakuu wa chama kwa mujibu wa katiba hii hakuna mmoja alokuwa juu ya mwingine, bali wote wanafanya kazi kwa kushauriana, na kwa kuwa katiba imeshampa majukumu ya kufanya katibu mkuu, kuna kazi za katibu mkuu zimeainishwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hiyo lugha anayoitumia Lipumba, sijui akapangiwe kazi, sijui akafanya nini, ni lugha za utoto tu ambazo Lipumba anafanya, kama ambavyo akili yake siku hizi ina mashaka mashaka kidogo. Utimamu wa akili ya Lipumba tuna wasiwasi nayo. Kwa hiyo amekuwa akikariri kariri kurudia rudia kusema neno hilo, sijui aende Buguruni. Maalim Seif amekatazwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kutokwenda pale kwa sababu walivamia pale tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 na wahuni, kama ambavyo rekodi zipo kwenye nani zenu na nyinyi nafikiri mlikuwepo, na wakafanya uharibifu mkubwa wa mali za chama. Kwa hiyo Maalim Seif hana sababu hata moja ya kwenda Buguruni na wala Kwa mujibu wa katiba yetu hawezi kupangiwa majukumu na mwenyekiti, bali yule ni mkubwa mwenzake. Kama angekuwa ni mwenyekiti halali, ni mkubwa mwenzake kama katiba yetu inavyosema, ni kiongozi, viongozi wakuu wa chama chetu cha wananchi CUF.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari nilimkariri Profesa Lipumba anasema kwamba endapo Maalim Seif Sharif Hamad ataendelea hivi atamshughulikia, na kauli hiyo ikaja ikajirejea pia kwenye moja chombo cha habari niliona wanaripoti kwamba atamfukuza wanachama Maalim Seif, yani Profesa Lipumba atamfukuza Maalim Seif wanachama,
Yeye sasa mbona kashafukuzwa tayari zamani tu.
lakini bado
Uwepo wake pale ni kutokana na vyombo vya dola.
hawajamnyang'anya, hawajamtangaza, lakini kwamba hamtaki. Na pia Maalim Seif nadhani bado ana kadi, hawajamnyang'anya kadi na vitu vingine kama hivyo ya chama.
Hujanielewa? Lipumba sio mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Uwepo wake pale unatokana na
Ngoja mara gani twende sawa. Na kumbukumbu nzuri kwamba wakati Lipumba anaondoka alisema anajiuzulu tu nafasi ile ya uwenyekiti, lakini atabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Kwa maana hiyo bado ni mwanachama, lakini ile nafasi ya wenyekiti
baada alipovamia mkutano mkuu tarehe 21 pale Ubungo Plaza, alipovamia na kuvuruga mkutano, na baadaye tarehe 24 akavamia ofisi kuu akavunja mageti yeye na wahuni wenzake. Sawa, eh? Tarehe 28 ya mwezi huo wa 9 Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilikutana na likamsimamisha uwanachama. Sawa? Baadaye tarehe 27 ya mwezi wa tarehe 27 ya mwezi wa tarehe 26 tarehe 26 tarehe 27 lilikaa likamsimamisha uwanachama. Alafu kuna kikao kingine kilichofuata kilikuja kutokana na nyendo zake zilivyokuwa zinafanya uvurugu, likamfukuza kabisa katika uwanachama wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo yule si mwanachama wa chama cha wananchi CUF, na amekata rufaa kwa mkutano mkuu wa taifa kwamba anapinga kufukuzwa uwanachama. Sasa yeye mtu ambaye sio mwanachama anamfukuzaje mwanachama kiongozi katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kupitia mkutano mkuu haramu ambao umezuiliwa na mahakama kuu?
Okay.
Kwa hiyo
Hapo nimekupata hapo.
hakuna kitu kama hicho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.